Hello, hello, hello dear friend, karibu kwenye channel yangu, karibu tena katika channel yetu. Na leo tunaenda kujifunza ni namna gani au ni jinsi gani tunaweza kufanya utabiri. Tunawezaje kufanya utabiri, namna ya kubashiri na kushinda kiwepesi katika mchezo wa mpira wa miguu. Nikukaribishe twende pamoja, tunaenda kujifunza hatua kwa hatua ni namna gani tunaweza kufanya bashiri na kushinda moja kwa moja bila kuwepo na tatizo. Kuna baadhi ya tekniki ambazo tunaenda kuzitazama ambazo kupitia hizo itaweza kutusaidia kufanya bashiri katika michezo yetu. Today we are going to look upon the how to predict football. Kwa hiyo naomba tuende pamoja. Kama ndo mara yako ya kwanza, ninaomba usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Twende pamoja, karibu sana. Tunaanza na zile kampuni ambazo tunazijua. Kwa mfano tutumie labda betpawa, labda Power Bet, yes. Tuangalie labda Power Bet au ile betpawa au unaweza ukatumia kampuni yoyote, ila tu naenda kuonesha zile techniques au zile ways ambazo unaweza ukazitumia kupitia hizo uweze kufanya zile prediction zako na ziwe ni sahihi. Na tutatumia zile timu ambazo zinaonekana ni hardest, yani ambazo ni ngumu, ndio tutakazotumia kwenye kufanya namna ya kuona jinsi gani tubashiri. Kwa mfano hizi za wanawake ngoja tuziache. Tunaweza kuchagua hapa timu moja ambayo inaonekana ina odi zile za utata. Tukisemea odi za utata, kwa mfano tukisemea hii hapa hii labda ambayo inaonekana ina 2.05 na 3.80 na 2 ya 90, au hata hii 2 ya 80, 2 ya 60, it means ni timu ambayo ni ngumu. Kitu ambacho tunataka kukitambua kwanza, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukiweke kichwani kipindi unahitaji kubashiri hapa kwamba ni kipi ni kipi, hii zile ambayo nakupa lazima ujue kwanza kwamba wenye makampuni haya, unapoona mtu ameachilia au ameweka timu katika ukurasa wake, it means hiyo timu ni ngumu. Hilo lazima uingie nalo kichwani kwamba hizi mechi is not a simple match. You have to know this. Taomba nitakuwa nachanganya kidogo na lugha kidogo kwa sababu najua kuna baadhi ya wengine ni wa nchi tofauti wanaweza kuwa na view hizi video. So tunapozungumzia kubashiri lazima kwanza ujue kwamba hizi ni hardest, yani ni timu ambazo ni ngumu. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo unapokuja kubashiri usikurupuke. Predict, yani manake unapokuwa na tabiri utegemee kisichotegemewa. Hiyo ni kitu cha kuweka kichwani. Kwa sasa unapokuwa ushaona timu kama hii na unaona odds zake ni kubwa, basi hatua ya kwanza ambayo unaifanya wewe, select hii timu. Unaiselect vipi? Unaichukua kama hii hapa hii. Manake tunaweza tukaicopy, tunaweza hapa tukafanyia copy, tunaweza tukaifanyia copy hiyo. Yes, kwamba sasa hapa kinachoenda kufanyika ni kwamba tunaweza tukai-highlight hii timu yetu. Yaani manake tunaweza tukaiclick kwanza ili ifunguke. Ikifunguka namna hii, kinachofuata ni kwamba tunataka tukaitafute katika Google. Manake kuna namna ambavyo tunataka tuiangalie. Hapo unaweza ukaiselect sasa kwamba unaicopy namna hii, hii full, usikopi na nani, unaicopy tu yenyewe hii kama ilivyo, unaenda kuifanyia search na search katika nani nyingine. Hiyo ni timu yako ambayo umeiona wewe unahitaji kuibashiri au unahitaji kuifanyia tabiri. Baada ya kuwa itafunguka katika mfumo huu na itakuonesha zaidi kwamba ni nini ni nini ni nini. Unachotakiwa kufanya, kuna nafikiri hapo utakuwa unaona prediction na nini na vitu mbalimbali watakuwa wanaelezea, lakini wewe ukaitambue sasa hii timu, andika hapa mbele, uitafute katika mfumo wa Soccerway. Soccerway, yes, Soccerway. Soccerway. Hii ni moja ya kampuni ambayo yenyewe inaonesha yaani ni kama inachambua, right, ambayo inakuwa inafanya uchambuzi, inachambua leo tarehe Soccerway. Kwa hiyo tuangalia hapa tarehe 3 mwezi wa 3, Tuongeze hapa leo, today, ongeza hapa today, ambayo hii today inabidi ingesogea hapa, but not bad. Yes, tuangalie, tunahitaji tuipate katika Sokaway kwa siku ya leo. Ikifunguka namna hii, tunachokifanya sisi tuna click hapa, tuna click hapo, manake right. Sasa inakuwa imefunguka namna hii, ambapo tunapokuwa tumefungua katika Sokaway inafunguka namna hii, tushaiona kwamba ni hii hapa Super Big Star na Safe. Tukitazama hapa tunahitaji kuangalia kwamba ni ipi tuipe na ipi tuipe. Ukiangalia katika msimamo wa ligi inaonyesha kwamba namba 14, yani yule mtu wa nyumbani yuko 14, home team yuko namba 14, wakati the away team yeye yuko namba 3 katika nafasi. At the same times ana faida, ana magoli ya ziada 11, lakini ana upungufu wa magoli 11. Ana point 21 na point 33. It's not good, sio jambo sana la kumata. Angalia first match ambayo alicheza alishinda kwa 0-1. Second match aliyocheza alishinda kwa 1-0. Third match katika zile last 5 alishinda, aliruzi kwa 2-1. Mechi iliyofuata alishinda 1-0. Mechi iliyofuata akashinda kadraw kwa 1-1. Mwenzake huyu alishinda kwa 2-0, akashinda kwa 1-0, akashinda kwa 3-0, akashinda kwa 2-1 na akashinda pia kwa kadraw kwa 1-1. Sasa tuende tuangalie hapa. Hawa ni hizi hapa katika Sokaway kwamba mechi tano zao za mwisho ziko kwa muonekano huu. Huyu wa kwanza ambaye ndo huyo wa 14, kama 13, mtu wa 13, 14, ana ukimwangalia akiwa nyumbani, tuangalie akiwa nyumbani ana sifa za namna gani. Utakuja kuona ninachokimaanisha. Akiwa nyumbani unaona ushindi wake ni wa shida sana. Yaani maana yake hizi mechi zake za mwisho anashinda 1-1, ana score almost 5 mechi amekuwa akiscore akiwa nyumbani. Nyumbani yaani katika mechi hizi zote hajascore mara mbili tu. Lakini kuscore kwake ni kwa mechi kwa point ndogo, kwa goli moja. For one goal, anashinda kwa one goal. Sasa huyu sio wa kumwamini sana. Hebu akiwa huyu akiwa nyumbani, na huyu sasa ambaye ni mpinzani wake, huyu ambaye anamuopoza akiwa ugenini anakuwa vipi? Akiwa ugenini anakuwa na sifa zipi? Huyu naye akiwa ugenini ni vile vile kwamba ana uwezo wa ni goli 1, 1, 0, 2, 5, lakini kwa penalti 1. It means ushindi wake naye huyu ni wa kusuasua. Friend, hapa huwezi ukajihakikishia kwamba ni nani atashinda kwa mtazamo huu, wala usidanganywe kwamba, na hapa ndipo tunapokuja kukosa kwamba huyu ni watatu, mechi zake tano zote ameshinda. Umeona, mechi zake tano zote nne ameshinda, eti kwa sababu amewin hizi mechi nne na kudraw moja, basi ana uwezo wa kushinda. Lakini angalia ushindi wake alionao akiwa ugenini, anashindaje? Ni ushindi wa 1-0, moja draw ka draw 1-1, alipigwa kwa 0, alishinda kwa 2-1. Unaona, kwa anafungika. So friends, hapo unaweza ukafanya option moja kwamba whether hii inaweza ikawa under, sawa. Kwa timu kama hii huwezi ukasema kwamba huyu ashinde au huyu ashinde, maanake hapa kunaweza yaani hakuna mtu mwenye uhakika, kwa sababu huyu akiwa ugenini japo yuko juu katika position. Ndio maana nitakuja na somo la kwamba usidanganywe na msimamo wa ligi. Watu wengi tunaangalia msimamo wa ligi, huyu ni watatu, huyu ni wa 10, basi wa 10 tutaona hafai. No, msimamo wa ligi sio tatizo. Kwa hiyo tumeona huyu akiwa ugenini hana zile criteria, zile vigezo vile hana. Kwa hiyo unachoweza kufanya, uwezekano wa kupatikana goli moja, we kwenye nomo hapa toka, achana na hapo kabisa, kwenye nomo hapa achana na hapo, utapotea. Kuna sehemu yenye uhakika. Unachotakiwa kuja, unatakiwa kuja kutazama katika Katika hizi over and under, ndio sehemu sahihi ambayo nafikiri unaweza ukabashiri kwamba hii mechi iwe na uwezekano wa kutoa goli moja, over ya 0.5, unaona, au over ya 1.5 kwamba zifungane. Hapa uwezekano, kwa mfano ukizungumzia kufungana, tukiangalia huyu kwa mechi zake tano, moja, mbili, tatu, nne, zote amekuwa akiscore, zote hizi amekuwa na score. Kwa hiyo katika mechi zake nne za mwisho amekuwa akiscore, no matter anashinda au anafungwa, lakini amekuwa akiscore akiwa nyumbani. Lakini vile vile na huyu naye, huyu mgeni naye akiwa ugenini mechi zake moja, mbili, tatu hizi katika mechi tano za mwisho alilost moja ambaye hakuscore. Na ukimwangalia Amelesia kwenye msimamo ni mtu wa ngapi? Ni mtu ambaye hapa kwenye ina maana kwamba hii yani kwamba wote wana uwezo wa kuscore. Sorry, wote wana uwezo wa kufanya score. Kwa hiyo unaweza ukaamua umpe katika mazingira hayo kwamba je, wa score au vipi? Kwa hiyo rafiki, ukitumia analysis ya namna hii, manake unaweza kugundua kwamba kumbe hapa uwezekano wa hizi timu kufungana upo, yaani kutoa moja moja inawezekana, lakini pia uwezekano wa kwamba hii timu ina uwezo wa kuscore, hata ukimwangalia akiwa away ana sifa gani, au huyu naye akiwa home ana sifa gani. Labda tuangalie pia kwa mtazamo huu, unamwona akiwa away naye huo ni mbovu vile vile, yaani kuscore kwake ni kwa shida, very very low, yaani kushinda anashinda ashinde ni low, yani 2 1 0 1 1, it means na the same times huyu sasa ndo kwamba akiwa ugenini, akiwa nyumbani ndo ana effect. Akiwa nyumbani anashinda 2 4 2 1 3, yani huyo akiwa nyumbani mechi zake tano zote ameshinda, yani mechi zote hizi frequent amekuwa akiwin, na ndio maana anakuwa katika position nzuri, lakini akiwa ugenini hana sifa hiyo. Kwa hiyo ina maana kwa mtazamo huu, hii mechi kama hii unaweza ukaipredict au ukaitabiri kwa kusema kwamba either apate ile over ya 1 0.5 kwamba lipatikane goli moja tu, no matter atafunga huyo atafunga huyo. Kwa hiyo hii ukiweka 1.0.5 inaweza kuzaa matunda, lakini vile vile ukitumia hii 1.5 pia yenyewe japo not sure, lakini pia na yenyewe inaweza ikawa, lakini siwezi nikakushauri uweke 2.5 kwamba kutoka goli tatu ni ngumu sana, lakini goli mbili inawezekana kwamba huyu afunge na huyu afunge, au huyu afunge mbili, au goli moja inawezekana, umeona over. Lakini usije ukajidanganya ukaweka under, kwa sababu ndio ni hard team, ni mechi ngumu, lakini sio kwamba wanaweza wakatoka 0-0. Even though wanaweza, lakini si ya uhakika, ni very risky, kwa sababu tumeona huyu ana sifa ya kufunga mechi zake tano za mwisho, japo anashinda moja, lakini ana sifa ya kushinda akiwa nyumbani. Vile vile na huyu naye akiwa ugenini ana sifa ya kushinda. Kwa hiyo all of them wana effect wakiwa nyumbani na ugenini hivyo. Kwa hiyo cha msingi unatakiwa kuzingatia katika mechi, tumia prediction za namna hii. Using'ang'anie hii nomo sana, using'ang'anie sana. Na kwa mechi ambazo hizi ni unpredictable, ambazo hazitabiriki, zenye odds ambazo zipo kama ni za kuchanganya. Naomba nimetolea mfano tu wa hii timu moja, na nafikiri timu zingine pia unaweza ukazitumia kwa mfumo huo huo na ukaweza. Unaweza ukatumia hii Soccerway, lakini ndo mimi huwa naitumia inafanya vizuri, lakini ondoa ule urafiki, ile shauku ya wewe binafsi kwamba hii timu inaweza kufanya vizuri, unaifanya unaipenda, unaona ushabiki ule nazungumzia. Nafikiri ukitumia hii njia ambayo nimekuonyesha hapa, unaweza ukapata matokeo ambayo ni mazuri kabisa na ambayo hayana shida yoyote. Nakuomba usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Tuendelee kupeana darasa. Nitakuja next time kuelezea namna ya kushinda jackpots. Yaani nazungumzia jackpot, kuna techniques, kuna ways ambazo unaweza kuzitumia ukawini jackpot. Ninazungumzia zile, nikizungumzia jackpot inamaanisha kwamba ni hizi, yani hizi timu za hizi hela kubwa, right? Hizi hela kubwa ambazo zimewekwa kama ni mamilioni ya pesa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuona ni jinsi gani techniques. Nitakuja na zile ways, ziko njia kadhaa ambazo Kupitia hizo unaweza ukagundua kwamba kuna haja au ukagundua kwamba kuna uwezekano wa kushinda hizo timu kumi na ngapi, au hata timu moja moja unaweza ukashinda. Nikuomba usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment, na kama una mwana, rafiki yako, jamaa, umwambie ili tuanze kwenda pamoja. Share na wengine. Next time naweza nikaja kwa kuelezea. Unaona jackpot kama hii hapa. Jackpot kama hii hapa ambayo ina timu zake 17, right? Unaweka shilingi 100. Kwa nini? Unajua ni ngumu. Unaona shilingi 100 iko hapa. Jinsi gani ya kuzipredict timu kama hizi jackpot. Naomba twende pamoja. Karibu sana. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Asante.